Residents in Mwea East, Kirinyaga County are still reeling in shock after a man brutally killed his ex-wife and dumped her body in a sorghum plantation. Now, the deceased brother, Anthony Muturi, revealed that the suspect, Moses Macharia, called him immediately after killing the wife and confessed to the crime before switching off his phone. Mwea West Sub-County Police Commander Rashid Ali said the victim had deep cuts on her face and right hand, suggesting she was attacked with a blunt object.
Na huyo ako hapa ameuawa, ni msichana wangu wa kwanza. Alikuwa ameolewa alafu wakaachana, na wamekaa maisha ya kuvurugana kila wakati, na mpaka wa sasa. Na kuna wakati alikuwa amemwahidi atamuua. Mimi nikachukua hatua, nikaenda kwa headman na tukaongea hiyo mambo, na akasema ni kuwekelewa, lakini leo ametimiza ahadi yake.
Mwenye ako hapa ni sister yangu. So bwana yake akanipigia simu akaniambia ameua.
Yangu inasikia uchungu mingi sana kwa juu ya siku. Huyu mama alikuwa anajitafutia yeye mwenyewe. Ukiangalia huyu ni mama mdogo na ni mama ambaye watoto wake wanamtegemea maishani. Hata mimi nasikia roho yangu inauma, inadunda kama mimi mwanamke. Na inauma kwa nini? Huyu mama ameuawa kama nini, kama mnyama wa kichaka.
Sad indeed, and we do hope that the family gets the help and the justice that they do deserve. But now let's take a short commercial break. News Desk will be back with much more.